Mama, habari?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, za kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwamini Saidi Lumiso.
Unajishughulisha na nini mama?
Mimi nafanya vibiashara vidogo vidogo. Kwanza nilianza biashara ya kuuza vinyago Mwenge, vinyago.
Ndio.
Lakini baada ya changamoto ya kufiwa, ilibidi niingize nauli za nenda rudi nenda rudi, nilishindwa. Nikaamua kuanzisha biashara nyumbani kwangu ninapoishi Tabata Kimanga kwa kuendelea kujinasua kiuchumi. Nilipata changamoto ya kuondokewa na mume wangu, lakini si sana za kifamilia isipokuwa za kiuchumi. Nimelea watoto, mume wangu amewafariki tokea mwaka 2002. Kaniachia watoto, wa mwisho alikuwa na miaka 5, anayefuatia wa mwisho alikuwa na miaka 8, anayefuatia alikuwa na miaka 12. Hao wakubwa ndio kidogo walikuwa wamemaliza at least la 6 la 7 hivyo. Kwa hiyo nilipata changamoto ya kuwaendeleza watoto. Watoto wangu nimejitahidi kadri nilivyoweza, wameishia form 4, lakini sikuweza kuwa na uwezo wa kuendeleza kufikia madarasa mengine kupitia uchumi. Kwa kweli mume wangu hakuwa na uwezo sana, alikuwa ni wa maisha kawaida tu, kiasi kwamba ilipelekea mimi kuamua kuanzisha hizi biashara ili niwaendeleze wanangu, na wanangu baadhi ya waliotangulia wameshakuwa ni wakubwa na maisha yao, tunaendelea kusaidiana kimaisha. Kiukweli siwezi kuongelea sana kwamba nilipata changamoto za kifamilia. Familia kwa kweli ilipokea nani msiba wangu na wakaweza kunisaidia kufikia hatua niliyofikia. Hivyo mimi nilipenda kupitia maendeleo ya kuendelea, ndio ikabidi niamue kujiunga na kikundi cha wajane Tabata Kimanga. Mimi mwenyekiti wa chama cha wajane kata ya Kimanga. Tunakutana kina mama, tunajaribu kushauriana kuhusu maendeleo mpaka ikafikia tumeungana na chama kikubwa, kimekuwa chama chetu kikubwa, chama cha wajane Tanzania, tukiwa naongozwa na mama yetu Mama Rabia Ali Moyo, ndo rais wetu wa wajane. Tunashukuru na kuzindua chama hiki, kukutana na mheshimiwa waziri mstaafu Mizengo Kayanda Pinda. Tunashukuru sana, tunaomba serikali itambue uwepo wetu, na hasa kati yetu ya Kimanga tulikuwa nyuma sana, tulikuwa tujui kama kuna vyama vya wajane kama hivi. Nafikiri huu ni mwaka wetu sasa, tunaanza mwaka mmoja toka tuingie kwenye chama hiki, na kadri tunapokuja tunakutana na wajane tunafarijika, kumbe wajane tunaweza, na hasa tukikutana na wenzetu wajane waliofiwa na wanaume kama sisi tunafarijika kwa kweli. Mimi sina la kuongea sana zaidi ya kusema mimi nashukuru sana kwa kuzindua chama cha wajane Tanzania.